Kwa mwaka huu mafunzo ya Jeshi la Akiba yalianza mapema zaidi ili kutoa nafasi kwa washiriki wa mafunzo waweze kushiriki katika uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba. Naomba nichukue fursa hii kuwahimiza wahitimu wa mafunzo haya kote nchini na wananchi wote kwa ujumla kutumia haki yetu ya kikatiba ya kujitokeza na kupiga kura kwa amani na kuwachagua viongozi watakaoendelea kuliletea maendeleo taifa letu, lakini wakati pia wakidumisha amani ya taifa letu. Aidha, nafahamu miongoni mwenu wapo watakaohusika katika shughuli mbalimbali za ulinzi wakati wa kipindi cha uchaguzi mkuu. Hakikisheni mnatekeleza majukumu yenu kwa uzalendo, kwa weledi na kwa kuzingatia sheria zilizopo na maadili ya viapo vyenu. Changamoto mlizozieleza katika risala yenu nimezipokea na niwahakikishie kuwa tayari zimeshaanza kufanyiwa kazi kama nilivyofafanua changamoto mojawapo ambayo ni changamoto ya mavazi, na nyingine tutaendelea kuzifanyia kazi. Na kwa vile tumekwisha anza kuzifanyia kazi, niagize tu kwamba kamandi ya Jeshi la Akiba kupitia mwakilishi wake ambaye nimemtaja kwamba tumempeleka TAMISEMI, washauri wa mikoa na wa mikoa na wilaya wafuatilie kwa karibu utatuzi wa changamoto hizo kwa hatua ambazo tumezichukua na tunazoendelea nazo na kutoa mrejesho. Serikali itaendelea kutoa umuhimu kwa kamandi yetu ya Jeshi la Akiba na kwa mafunzo haya kama nilivyokushasema.
Kama mkuu wa wilaya hii ya Magu, tumekuwa tukisaidia vijana mbalimbali. Kuna mikopo huwa inatolewa katika halmashauri zetu, na mimi nitalisimamia hili kama mkuu wa wilaya kuhakikisha kuwa vijana wote wanaoenda kuhitimu siku hii ya leo hawatakaa nyumbani idle au wakae vijiweni au wawe wanazurura zurura tu mitaani bila kuwa na shughuli yoyote. Hivyo nitawakaribisha ofisini kwangu mkishirikiana na mshauri wa Jeshi la Akiba ili tuweze kujua ni kwa namna gani tunawasaidia vijana wetu waweze kujiwezesha kiuchumi.
Lakini nakiri tu kwamba mkuu wa majeshi anawasalimu wahitimu wote, na leo wote tuliopo hapa anatoa pongezi za dhati, hongera nyingi sana sana, na anatutakia kila la heri katika jukumu hili la leo. Na aliniagiza kwamba nije niwaambie hawa wahitimu, niwaambie mambo mawili ambayo nayatamka kama alivyosema. Alisema nije niwaambie, mkihitimu mafunzo mkienda kule huko mnakoishi, nendeni mkawe ni watoa taarifa ya tukio lolote au matukio yoyote yanayofanana na uhatarishaji wa usalama na ulinzi katika maeneo yenu mnayoishi, na mtolee taarifa kwa viongozi wote wa ngazi ya juu ambao wako eneo mnaloishi kwa ajili serikali iweze kuchukua hatua. Hilo lilikuwa la kwanza. Na la pili akasema niwaambie, muondoke na namba za wakufunzi wenu waliotumika kuwafundisha. Namba hizo zitasaidia kuwasiliana kwa haraka tukio lolote litakalokuwa ni la uvunjifu wa amani au usalama.
Kama nilivyotangulia kusema awali, wilaya ya Magu ina askari wa Jeshi la Akiba idadi 102 wanaohitimu leo hii mafunzo yao. Mafunzo yao yalifunguliwa rasmi na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Magu Mheshimiwa Joshua Nassari tarehe 1 mwezi wa 4 2025, ikiwa na wanafunzi idadi 130, wavulana idadi 105 na wasichana idadi 25. Kutokana na sababu mbalimbali, askari wa Jeshi la Akiba wanaume 28 waliacha mafunzo. Aidha, askari wa kike idadi yao iliendelea kubaki vile vile.